Swadakta mtazamaji kujiunga nasi hewani kwenye kipindi ukipendacho cha Mawimbi ya Lugha, kipindi ambacho aghalabu hukuza lugha ya Kiswahili darasani na nyanjani. Mimi ni nahodha wako Padironga, na leo tumejaliwa na mgeni maashumu kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta. Ni mmoja kati ya wale viongozi wa Kiswahili, ni mwenyekiti wa chama cha Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Kenyatta, na leo anabururana na mimi hapa tukijaribu kuzungumza mawili matatu kuhusu lugha hii adhimu ya Kiswahili. Vipi hali swahiba?
Hali yangu njema, nashukuru Mungu anasaidia. Naam.
Kimsingi nimeona umefika hapa. Labda hapo awali kidogo tu ulikuwa unaniambia kwamba kuna changamoto ambazo unapitia kama mkurugenzi ama kama ni tuseme mwenyekiti kunradhi, katika chama cha Kiswahili.
Naam. Naam. Naam, kwanza nitakushukuru sana kwa mwaliko huu na kwa kunipa jukwaa hili pengine kujieleza kinaganaga.
Naam.
Kusema kweli katika taaluma nzima ama katika shughuli nzima ya kukikuza Kiswahili na kukieneza Kiswahili na kukitetea Kiswahili na hata katika mambo mengine yote tu ulimwenguni na hata maishani hapakosi changamoto.
Naam. Naam.
Changamoto mmoja ambayo nitasema nimekumbana nayo ni kwamba hatuna fedha.
Naam.
Hatuna fedha. Kuna yale mambo ambayo kusema kweli lazima fedha ziwepo ndipo yaweze kufanya nini, kutendeka ama kufanikishwa. Ratiba yetu sijui kama umewahi kuipitia ya semia hii.
Nimewahi.
Tukawa tuna ratibu ya kwamba 15 Februari tunapanga kufanya takrima, yani kwa kimombo mnasema fun day. Tukawa tumefanya nini? Tumezuru Karura. Ya kwamba tulipendekeza tuipeleke nje ya chuo.
Naam.
Kufika kule Karura kidogo harama yao juu. Sasa tukawa tunawazawaza tu tufanye vipi.
Naam.
Hiyo ni changamoto ya kwanza kwamba umewaahidi watu utawapeleka kwenye takrima nje ya skuli.
Naam.
Hakuna hela za kufadhili. Ukiwaambia wajifadhili, hela zenyewe ndo hizo.
Naam.
Alafu pia kuna miswada mingi tu ambayo tumeweza kuiandika, lakini kupata yule wa kutuchapishia inakuwa taabu kidogo.
Naam.
Waandishi cha kike ni nyumbani kwa waandishi bila shaka. Kuna wale wanaandika hadithi fupi. Kuna bwana mmoja hata ameandika diwani, mmoja anaitwa Omola. Ana diwani yake ya mswada wake wa diwani ya mashairi, lakini hajapata kuchapisha diwani hiyo.
Naam.
Kwa sababu gani? Bado hatuna hela ya kufadhili wanachama wetu katika kutekeleza miswada yao na miradi yao.
Naam.
Na hata katika kiwango cha chama pia, hata kitu kama nauli tu, tuseme kuna kongamano la Kiswahili jinsi tulivyokuwa nalo mwaka jana kule Kibabii.
Naam.
Kama vyuo vingine tu, nasi pia hatujaachwa nyuma katika changamoto hii ya kutafuta ufadhili. Mara nyingi tunakitegemea chuo, lakini ingekuwa vizuri tungekuwa pengine tumepata mfadhili hivi ambaye tukiwa na shughuli hizi za kueneza Kiswahili anatushika mkono, kwa sababu sisi hatuendi kule kupoteza muda.
Naam.
Sisi ni shughuli nzima ni kutetea Kiswahili.
I see.
Naam.
Mtazamaji, kama unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, kipindi hewani ni cha Mawimbi ya Lugha. Nazungumza na mmoja kati ya viongozi wa chama cha Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Kenyatta mjini Nairobi. Umezungumzia kuhusu changamoto ya kifedha.
Naam.
Kama kiongozi, kando na maswala ya hela, ni changamoto ipi tena ambayo wewe mwenyewe kama kiongozi unapitia katika kule kunasua ama kuhamasisha jamii kwa lugha ya Kiswahili?
Naam. Naam. Asante sana. Changamoto ya kwanza ambayo nimekumbana nayo ni kwamba swala la kwanza ni kwamba kushika makini ya watu.
Naam.
Unajua kuna kuwa na kule kutofautiana kwa mawazo. Wewe unaweza taka twende hivi kama kiongozi, lakini watu nao wanaona twende hivi.
I see.
Alafu sasa kule kujitolea kwa moyo, yani unajitolea kwa hali na mali.
Mhm.
Waswahili ni watu wastaarabu na wangwana sana. Si ya kwamba wanapenda vya ovyo, lakini kule kujituma tu ya kwamba nilivyojitoa, nilivyoacha shughuli zangu kuja studio, kwa wanachama wengine haitakuwa rahisi kwao, ya kwamba nikipiga ukemi kwenye kundi ya kwamba leo tuna nini, tuna kipindi cha Mawimbi ya Lugha.
Mhm. Naam.
Bwana Padironga ambaye ni nahodha wa kipindi hicho ametupa mwaliko na anatusihi ya kwamba tuje tukakipigie Kiswahili tukakipigie Kiswahili kampeni.
Naam. Mhm. Naam.
Kupata wanachama watano si rahisi.
I see.
Kupata hata wanachama watatu wa kujitolea kuja hivyo hivyo si rahisi.
Naam.
Sasa hiyo ni changamoto moja ambayo ni kuu sana, kwa sababu unaona kwa hawa ni Waswahili, mbona wasijitolee kwa mambo haya ya Uswahili?
Mm. Mhm. Mhm.
Unajua mtu anakuwa na shughuli zake, shughuli zake zinakuwa mbele, lakini katika mchakato huu mzima, ama niseme katika shughuli hii nzima ya kukuza Kiswahili,
Naam. Mhm.
kunataka mtu kujitolea, mtu kuweka swala hili zima mbele, na iwe ni shughuli yake, asione kama ni shughuli ya chama.
Mhm. Mhm. Naam.
Unajua kuna wale ambao wanaona ni mambo ya chama tu.
Naam, naam.
Lakini akiwa anajihusisha nayo moja kwa moja, anadhani tunaweza kupiga hatua kubwa sana.
Mhm. Mhm.
Naam.
Hivi swala la nidhamu kati ya viongozi, wanachama na tuseme kwa ujumla tu wananchi kwa ujumla, wewe waliweka wapi swala hili la nidhamu?
Naam. Mhm. Naam. Kusema kweli, katika janibu hizi ama niseme katika karne hii tunayoishi, si uongo ya kwamba kumekuwa na upotovu wa nidhamu katika jamii, na si uongo ya kwamba nidhamu kwanza, nidhamu tunavyojua kwamba nidhamu ya hapa kwetu inaweza kosa kuwa nidhamu kwa wengine, yani maadili.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Na licha ya hayo yote ni kwamba sisi kama chama tuna afisa wa nidhamu ambaye anaitwa Bwana Namema.
Mhm. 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 Mhm.
Bwana Namema ni mmoja ambaye anafanya nini? Anashughulikia masuala yote ya nidhamu na maslahi ya wanachama.
Mhm.
Sasa kwetu nidhamu kwanza inaanza na utunzaji wa muda na uvumilivu. Yaani mtu unaponiambia nije, kwa mfano ulivyoniambia nije studio saa 3 asubuhi, alafu ulivyoniambia nije studio saa 1 asubuhi, alafu nami nikaja saa 1 na dakika 15, hapo tayari nitakuwa nimefanya nini?
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Nimekosa nidhamu, kwa sababu sijatunza muda na siwezi kuaminika.
Naam. Naam. Mhm.
Niliposema nitafika saa 1, nafaa nifike saa 1.
Naam.
Sasa hilo ni jambo la kwanza ambalo tumehakikisha kwamba wanachama wetu wanalishika sana.
Naam. Mhm.
Hata katika mikutano yetu, unapochelewa kuja, unapokuja kwa kuchelewa kwa dakika 15, iwe ni mikutano ya viongozi ama mikutano ya jumla tu, nadhani kuna faini.
Mhm. Mhm.
Si hata nadhani kuna faini.
Mhm.
Unatozwa faini ya kukosa kuwa mtovu wa nidhamu.
Mashallah.
Naam.
Sisemi kitu mtazamaji. Wanasema mbio ya mgambo inapolia hujue kuna jambo. Kaka Eliaza hapa ana jambo, ni kiongozi wa chama cha Chakike, yani chama cha Kiswahili cha Kinyata, na anatueleza mengi kuhusu zile changamoto anazopitia kama kiongozi. Awali ama hapo tulipokuwa tumepatana kwenye tuseme pale langoni, kuna jamaa ambao labda baadaye watakuwa wanakuja katika kule kuwakilisha masuala ya Kiswahili.
Naam. Naam. Naam.
Wewe ni kiongozi, unapatana ama unatagusana na watu tofauti, wa kike na wa kiume, yani tuseme jamii kwa upana.
Naam. Kweli kweli. Kweli. Naam.
Zile changamoto ambazo unapitia kama kiongozi, maanake kiongozi anapitia mengi, wewe unafanya nini ili kusepa zile changamoto ambazo unapitia?
Naam. Kweli. Asante. Nitasema kwamba licha ya sisi kuwa na usawa, wanadamu kuwa na usawa,
Mhm.
Kuna mtu anaandika, nadhani riwaya moja nimewahi kuisoma, imeandikwa na Assumpta K.
Naam.
Matei, anasema kwamba tofauti, licha ya kwamba tunaonekana kuwa sawa sana, ya kwamba hata kwenye makaburi, jinsi tunavyolala kwenye makaburi yetu ama tunavyozikwa, kuna utofauti.
Naam.
Sasa tofauti katika maumbile, katika mafikirio, katika mawazo, katika ile ideological difference anavyosema Mwingereza, haikosekani. Na hizo tofauti hazitufanyi kuwa maadui, ya kwamba wewe unavyofikiri nisivyofikiri hainifanyi ya kwamba mimi nikuchukie.
Naam.
Sisi tumekuja kuwa na mwamala mwema sana, ya kwamba tunazingatia usawa wa kila mmoja.
Naam.
Watu walio na upungufu wa aina moja ama nyingine wamo kwenye chama chetu na wanakitumikia chama kikamilifu.
Naam.
Kwa mfano kuna bwana mmoja anaitwa Maroa. Ametumikia Kiswahili, ametumikia chama chetu kwa kukitungia ile anthem ama wimbo wa chama. Hiyo ni historia, ameingia kwenye historia ya chama chetu.
Aise, unasema kwamba ametunga wimbo ambao ina lahani ya kiaina yake tu kwa chama cha Kiswahili cha Kenyatta.
Ametunga wimbo Naam, na sasa yeye ana tatizo.
Naam.
Licha ya kwamba ana tatizo, ameweka matatizo yake chini, akaketi akatunga kwa unyerezi sana wimbo ambao utaimbwa kwa vizazi na vizazi.
Aise, labda twampigia chapuo ama kumvulia kofia bwana yule.
Naam. Naam, mi namvulia kofia.
Ehe. Wajua Kiswahili si cha mtu mmoja.
Naam. Kweli kabisa.
Kiswahili ni cha tuseme cha jamii, na wale ambao wanachezea Kiswahili sijui wanatakaje, maanake hawajui Kiswahili ni lulu, sio?
Kweli. Mungu awie radhi. Kweli. Naam.
Kwako wewe sasa kama kando sasa kiongozi wa chama cha Kiswahili katika tuseme katika chama cha Kiswahili Kenyatta chuo kikuu pale nje
Naam. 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 Naam.
unakitumiaje Kiswahili?
Nashukuru sana kwa swali hilo, kwa sababu kuna bwana mmoja amewahi amenibandika jina Baraka Mswahili. Kila ninapokutana naye yeye anasema anapiga ukemi tu, Baraka Mswahili vipi?
Na ni baraka kweli. Aha.
Yani nimeweza kukizungumza Kiswahili hata katika mazingira ambamo watu hawatarajia kwamba yanafaa Kiswahili kizungumzwe kule. Nimewazuru kwenye soko, hata nikienda kununua chochote kule nazungumza na wale.
Naam.
Hata nimewahi kununua nini, niliwahi kwenda kununua mboga kwenye soko la Mlolongo. Na nikawa nazungumza na mama mmoja Kiswahili ya kwamba nilikuwa namweleza kwamba je, una pilipili boga? Kashangaa, pilipili boga ni nini? Kamwambia hili hili kama lile lile lile. Si nilikuwa nimenunua vitu vingi kwake. Sasa nikataka pia aniuzie pilipili boga, lakini sikuwa naliona kwenye ile rafu yake.
Naam.
Sasa nikamuuliza una pilipili boga? Akasema hapana, hilo mimi sikijui hikyo. Nikamwambia kwani kile mwakitaje? Akasema hicho ni pilipili hoho. Nikamwambia hapana, hicho unachokiita pilipili hoho ni pilipili boga. Akasema aha, na kwani pilipili boga ni nini? Nikamwambia sasa pilipili yani pilipili hoho ni nini? Nikamwambia zile pilipili ndogo zinazowasha, hizo ndizo tunazoziita pilipili hoho.
Naam.
Lakini hili unaoniona linavyokuwa kubwa hivi ni boga.
Naam.
Mimi akaona kama amesoma kitu. Na huo ndo Uswahili. Hivyo ndivyo nakitumia Kiswahili, yani nakizungumza.
I see.
Haijalishi na nani, ni wapi, wakati gani. Mimi nakizungumza hivyo tu na ile athari ninayoiacha nadhani sasa huyo mama alijifunza.
Sisemi kitu, labda takrima zako za mwisho kwa niaba ya yule mtazamaji.
Naam. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, nitasema kwamba karatasi inapowaka Inatoa moto, na wakati mwingine moto huo tunaweza kuita moto wa karatasi, kwa sababu wingi wa karatasi ni karatasi tu. Lakini moto huo ukiwa unawaka tu hapo nje, kusema kweli hauwezi kutegemewa kuivisha chochote. Na kinyume tena ni kwamba moto huo unaweza ukawasha kuni ama mkaa ama makaa ambayo tena yanaweza kuivisha chakula, licha kwamba karatasi zenyewe hazikuweza kuivisha, kwa sababu karatasi ni majivu tu. Asante.
Asisemi kitu mtazamaji. Simulizi pevu kutoka kwa mwalimu ambaye pia ni kiongozi katika chama cha kike cha Kenyatta. Mie ni Padi, labda tupate kupunga unyunyu kidogo, kisha turudi muda usio kwa mrefu.